Mnaelekea katika kampeni za uchaguzi. Nawasihi sana na nawaomba, nendeni mkafanye kampeni za kistaarabu wakati mkiwa mnawanadi wagombea wenu. Jiepusheni kabisa na kutoa lugha ambazo zitaakisi matusi, kashfa, uchochezi au vitendo vyovyote vinavyoweza kuvuruga amani na utulivu wa taifa letu. Waheshimiwa viongozi na washiriki na wadau mliopo hapa, nikimalizia salamu zangu za ufunguzi, napenda kutumia fursa hii kuwakumbusha msemo maarufu kwamba huwa kuna maisha baada ya uchaguzi. Hivyo tusije kudhani kila kitu kwetu ni uchaguzi pekee. Amani na umoja wa taifa budi vipewe kipaumbele chake katika uchaguzi huu. Amani ikikosekana, wote tunatambua kabisa shughuli yoyote ile haitafanyika. Hapatakuwa na siasa wala shughuli za maendeleo. Hivyo nitoe wito kwamba sote hapa tulipo, naamini utulivu mnaonionyesha katika kusikiliza yanawaingia mioyoni na katika akili, kwamba twende tukawe mabalozi wa amani yetu ambayo tumekuwa tukijivunia kwa miongo kadhaa. Turithishe amani na dhana ya waasisi wa taifa letu kwa kizazi na vizazi vijavyo. Nimependa pia niwakumbushe kitu kingine. Kwenye mkutano tulipokuwa Morogoro, mliomba tupewe kidogo mafunzo yanayoakisi mambo ya itikadi. Pamoja na kwamba muda umekuwa mfupi, tumeweza kujitahidi kwenye ratiba, mnaona kwamba inaonyesha kutakuwa na mambo ya itikadi na uongozi. Sisi ni viongozi, lazima tuwe mfano mzuri kwa Watanzania wengi waliopo na wanatuangalia sisi kama mfano. Siku zote katika uchaguzi, inapofika kipindi kama hiki, kunakuwa na mitandao mingi inaongea mambo mengi sana. Nachowaombeni, tubaki kwenye mstari, to remain focused.